Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu, tunaendelea na mada zenu kama nilivyokwisha kuelezeni vipindi vilivyopita. Siku ya leo tena nimekuja katika kina cha bahari. Hiki ni kina kirefu ambacho nimekuja kuchukua karama, tumekuja kuchota karama, tumekuja kuweza kutibu, tumekuja kuweza kutoa huduma kwa watu mbalimbali niliowaacha katika fukwe, na wengi tumekuja mmoja mmoja namleta katika hii bahari kuja kuchovya. Kwa hiyo siku ya leo nataka niwaelekeze jambo moja. Hata wewe uliopo huko katika nyumba yako au katika sehemu unayoishi unaweza ukayafanya haya ninayokuelekeza siku ya leo. Kuna kafara zinazoweza kufanyika unapokuja baharini, kwa sababu hii inasema ni kwenye bahari. Bahari iko nchi mbalimbali. Kwa hiyo vipindi vinavyokuja nitawaeleza kama wewe uko sehemu ambako hakuna bahari, ni kitu gani cha kuita malaika wa baharini, majini wema wa baharini, wakafika hiyo sehemu uliopo, ili ukaweza ukapata mafanikio yako. Kwa hiyo siku ya leo nataka niwaonyeshe kitu kimoja, wale watu wanaofanya biashara za aina mbalimbali, wale watu wanaolima mashamba, wale watu wanaofanya biashara sijui za mazao. Wewe kama unahitaji mafanikio, kama unayohitaji mafanikio, unaweza ukaja katika bahari yoyote ambayo wewe unaamini, au ukanipigia simu yoyote nikakuelekeza, hata ukachota maji, kwa sababu kuna vifungo vikubwa vikubwa na vidogo vidogo. Sasa siku ya leo watu niliokuja nao ni wakuja kuwafungulia mambo makubwa, mambo ambayo wao ni watu wakubwa. Kwa hiyo wanahitaji mambo makubwa, wanahitaji makafara makubwa. Ndio maana wamekuja na ngamia zao, wamekuja na ng'ombe zao kuja kuweza kufungua mambo yao, kwa sababu wao wanataka kuweza kumiliki utawala, yani wanataka kuwa viongozi, wanataka kuwa ni watu wenye kumiliki biashara kubwa kubwa, wanataka kuwa ni watu wenye kuongoza watu, wanasiasa wakubwa. Kwa hiyo nimewaleta hapa ili kuja kufanya kafara la kuweza kuwapa mafanikio. Kwa hiyo siku ya leo tunachinja ngamia. Tutakapowachinja ngamia siwezi nikawaonyesha mbele za umma kwa sababu za haki za wanyama. Watu wenzetu hawapendi vitu kama hivi. Kwa hiyo nimewaonyesha tu bahari ili mkae muelewe, lakini nawaweza nikawaelekeza ni jinsi gani nyie ya kufanya hata mkiwa huko, kama una uwezo wa kununua mnyama wa ngamia, ili na wewe nikakuelekeza ni jinsi gani cha kufanya ili hizo kafara na wewe zikakusaidia huko uliko. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu nimekuja na watu rasmi wa kuja kuwatengenezea hizo kafara, kwa hiyo tunakuja kwa ajili ya kuinua mambo yao. Tunachinja ngamia, tukishachinja ngamia tunachukua ile damu yake. Tunachukua ile damu yake kutokana na ngamia anaweza kuwa anapatikana lita ngapi za damu, anaweza kuwa labda lita 5, lita 6. Kwa hiyo zile kafara zinakuwa na nguvu, kwa sababu majini wa bahari ni wajini wenye kuhitaji kafara za wanyama, sio kafara za watu, kwa sababu watu wanahitaji mafanikio kwa kutumia kafara za wanyama. Unapoenda sehemu yoyote, mtu anapotaka kufanyia kafara kwa ajili ya wanadamu ili upate utajiri, upate mafanikio, huyo mkimbie. Huyo sio mganga ambaye anakutakia mema, kwa sababu kafara za kutoa wanadamu ni kafara ambazo zitakuja baadaye zikakuletea athari katika maisha yako, zikaja zikakuumiza wewe na familia yako. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga yoyote, jitahidi. Kuna kafara za mbuzi, kuna kafara za kondoo, kuna kafara za ng'ombe na kuna kafara za ngamia. Hao wanyama ni wanyama ambao kafara zao zimesui kutokana na falme za kimajini na tawala za kimajini ambazo zitakuletea mafanikio na wewe utakuwa. Hayo mengine utapataje mafanikio? Unaweza ukawasiliana na mimi nikakupa maelekezo ni jinsi gani ya kuweza kufanya hayo na wewe ukainuka. Nipigie namba ya 0784994048 niweze nikakuinua hapo ulipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.